HIJAMA yaani ni kuumika kama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunatoa shukrani pia nyingine kupata fursa hii katika Weledi TV. Tumepata fursa hii Hijama and Ruqya Center kuweza kuelezea nini hijama. Kwa hiyo maudhui yetu leo tutazungumzia nini hijama. Watu wengi wanapiga simu, wengine wanauliza katika Facebook, katika mitandao wanauliza hii hijama ndiyo nini? Ndugu zangu, hijama ni tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilitumika sana katika kipindi kile cha Mtume na kabla yake na baada yake. Lakini hii hijama ni nini basi? Kwa ufupi, hijama ni kitendo cha kuvuta damu chafu ambayo inakuwa imebeba sumu na magonjwa. Kwa kawaida huu mwili wa binadamu huwa unakuwa na namna mbili, kwamba damu inapita katika mishipa kwa kawaida, lakini pia unapokuwa binadamu pata maumivu au magonjwa, kwamba ile damu inakuwa imeingia katika nyama na ikiwa damu hiyo imebeba maradhi pamoja na sumu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanaita detoxification ambayo leo hii imekuwa mashuhuri sana. Wachina wametengeneza mashine ambazo zinaitwa detoxification. Mashine hizi ni kwa ajili ya kuondoa sumu katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo hijama unachofanya ni kuchanja tu kidogo, kama unakwaruza tu hivi katika nyama, kisha unapachika glasi ambayo glasi hiyo ima inaweza kuwa ni ya kawaida, glasi kawaida ya chai au ya maji, unabandika na inaweza kufanya vacuum na kuvuta kupitia mlipuko wa moto ambao kama mtakavyokuwa mnaona hapo katika video. Lakini pia vile vile hii ni modernization, kwamba yenyewe hasa ya asili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitumia pembe ya kondoo au ya mbuzi, inatobolewa juu, inawekwa juu ya mwili, alafu mfanya hijama anavuta kwa pumzi ya mdomo wake pale juu ya ile pembe. Kwa hiyo ikaja baadaye ikageuzwa kuwa glasi, lakini sasa hivi kuna hijama ya kutumia vikombe vya kisasa vya Kichina ambavyo vimetengenezwa na Wachina, vinatumia pump kama unavyoona hapa katika hijama hapa, unaona kwa kutumia pampu inavuta ile pampu kuvuta ile nyama, na ile sehemu ambayo imechanjwa kidogo inatoa ile damu iliyoko mle ndani. Sasa ile damu inakuwa ina maradhi, damu ile inakuwa imekusanya sumu. Lakini pia wataalamu ambao wamefanya uchunguzi na utafiti wa hali ya juu kwamba wameona kwamba hijama ina uwezo pia wa kuondoa matatizo ya kiuchawi. Pia hijama inaweza kuondoa matatizo ya hasadi, na hijama inaweza kutibu maradhi ya kuambukizwa na maradhi ya kawaida katika mwili wa binadamu, ukiondoa accident. Kwa hiyo mwili wa binadamu unaweza kutibika kwa hijama, na hijama inaweza kutibu maradhi mengi sana, maradhi mengi sana, na ni kitu pekee ambacho utafanya mara moja, alafu mara moja unaanza kuona tofauti yake.
Na pia anaweza kufanyiwa mtu, kwa mfano kama hapa kuna binti amefanyiwa hijama kwenye uso. Hijama si kwa mgonjwa tu, anaweza kufanyiwa mtu sio mgonjwa, ila kwa ajili ya nini? Ya kinga, inakuwa kama vaccination. Anafanya protection, anajifanyia hijama kwa ajili ya kujikinga na maradhi. Na Mtume akashauri siku za kufanya ni zile siku za mwisho za witri baada ya mwezi 14, 15 ule, basi 17, 19 na 21.
Lakini ukijifunza, hii ni ajira ndugu yangu, na mwaka shavu, kwa sababu ukipata kichwa kimoja yake hiyo dogo hilo.
Ni kuchukua spirit na kuweza kupangusa sehemu zile ambazo unatarajia kufanya nini hijama, ili kusudi kuua bakteria. Hapo naona glasi zile zilikamata. Zilikamata kwa sababu gani? Zilikamata kwa sababu ya kuna kitu kikemikali ambacho tunaita gaseous exchange. Tumewasha moto na kuingiza, kwa hiyo ile mvuke wa moto ikifunika pale inatengeneza compression, inavuta, inashikilia. Sasa tukianza kushikilia hiki, inavyovuta hapa, yeye anaisikia vizuri. Kwa hiyo hapo sasa Ina uwezo wa kuvuta vizuri. Kwa hiyo hatua ya mwanzo hii ambayo tunaita dry cupping, ambayo inavuta kavu bila kuchanja. Hatua ya pili nitatoa ile mkono alafu nitamchanja. Ikishachanja inavuta sasa, hiyo inakuwa wet cupping ambao wataalamu wanaita Islamic cupping, ambayo kitendo hiki tu pekee, hiki tu peke yake tayari hapo inasoma connection ya mwili wake wote kuanzia kichwani mpaka miguuni. Hapo hijama inasoma katika mwili wake wote. Kwa hiyo vile tumalizie hatua ya pili.
Mambo yatawasahali kwa uwezo wa Jalali, kwa afya nafua uje kwenu umepoa, kwa afya nafua uje kwenu umepoa. Kiumbe unapondwa mtihani wa Mola, juhudi huwa zatendwa ili kutafuta dawa, na guli inapopindwa sio mwisho wa hatua, kwa afya nafua uje kwenu umepoa, kwa afya
Kwa hiyo hapo hijama imekamilika, glasi zimeshika zafanya kazi yake. Kwa zile position mbili, hizo glasi mbili zifanye. Kwanza hapo hasikii maumivu, kwa sababu watu wengi wanaogopa hijama ili kuchanja, wanasema kwamba inauma. Hapana. Unapobandika glasi mara ya kwanza, ile ya kwanza kabla ya kuchanja, kitu kinachofanyika pale, ile inapokamata eneo lile, inapovuta eneo lile lote linapata ganzi, kwa sababu hii glasi ilipozunguka imeblock mishipa ya damu, mwana ile ya fahamu ambayo imepita ile eneo. Kwa hiyo kitendo kile pale, eneo lile pale hasikii maumivu yoyote, yanapata ganzi na ile ganzi inadumu kwa dakika 10. Kwa hiyo nikishapiga ile glasi za kwanza, nikizitoa eneo lile hasikii lolote. Kwa hiyo wakati mimi nashika wembe napochanja, yeye anaona kama ananigusagusa. Kwa hiyo wale watu wengi wanaogopa hijama kwamba inauma, hijama haiumi, kwa sababu ile dry cupping ya kwanza inafanya kama ganzi, kama mtu anang'olewa jino na ganzi. Kwa hiyo nikishafanya vile kuchanja, basi kitu chochote. Kwa hiyo hapa anasikia tu vitu fulani hivi kama, kwa sababu mwili ndio mwili, lazima kuna vitu unavihisi, lakini sio maumivu. Na ukisoma katika ile bango inaandika lile position hii na hii. Hii hapa tunasema kama tunataka kufanyia mtu hijama kwa ufupi, hijama ya kufanya glasi moja hapa moja hapa inasoma mwili mzima, kwa sababu hapa hii ni spinal cord ambayo kuna mishipa imeenea hapa inayosoma mpaka kichwani na kule inaenda mpaka miguuni. Kwa hiyo sehemu yoyote katika mwili wake, kama ni tumboni, miguuni, wapi kuna maumivu, kichwa, ganzi, pressure, kupanda, kushuka, kwa hizi peke yake tena tayari imeshaika katika hali ya kawaida, inamtosha. Na pia vile vile nilisema kwamba ukisoma namba 9, 10, 11, 12 utaona ni hapo kwenye mabega hapa na hapa. Ni maana kama magonjwa yake yanatokana na vitu vya kichawi, utaona athari inapatikana kwa hizi hizi glasi mbili pekee. Mtu ambaye amewahi kufanya hijama mara moja, basi hauwezi tena kumbadilisha. Msimamo wa hijama utaendelea, sababu ni tiba ambayo kwa muda mchache tu utaona unasikia maumivu. Ulikuwa na maumivu gani ambayo kabla kufanyia?
Bega linanisumbua sana. Yaani waga linanisumbua kwa wenyewe, waga kuna msiba waga unagoka wenyewe
Panda kushoto kule.
upande wa kulia.
Sasa basi, kama ingekuwa kwa ukaribu, ukitazama hii damu hapa ina matabaka mawili. Damu ya kwanza kabisa chini ina wekundu, lakini kuna tabaka la katikati ambalo ni kama tabaka la rangi ya njano ambayo ni kama mapovu, nafikiri ndio unaona. Alafu juu imeleta rangi ya chocolate imepita. Hii ni kuonyesha kwamba maumivu makali katika mwili wake, na pia ni vitu vya kihasa. Ukisoma katika ile chart inaeleza hii damu inayotoka yenyewe pia inaeleza kwamba huu ugonjwa alionao ni ugonjwa gani. Hiyo damu kama tutaitafsiri hiyo damu peke yake, matatizo yake mengi yanaonekana katika hiyo damu yake.
uje kwenu umepoa, kwa afya nafua uje kwenu umepoa. Mithili kuku wa pizza ninakuombea dua, Akuhifadhi muweza ukiinua hatua, pindi ukifululiza kuenda tafuta dawa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Nakwambia Allah Allah, sikizani nayotoa, shufani yake Mola mwenye kumfa ya kuwa, na kuombea sahala safari ukinua. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwako na kunyenyekea kwa unayeabudiwa, na kuomba yajalia mpe amepungukiwa, umpe yake afia kama hali alokuwa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa.
Mazoezi ndio itakufanya uweze kuzoea hili. Basi sina la zaidi. Huyu pia ni mtaalamu wa hijama, ni mwanangu. Huyu ni mwanangu wa pili. Mwaka jana nilipigiwa simu na mtu mmoja yuko Mbeya anataka hijama, nikamwambia 350,000 nje ya Dar es Salaam. Akasema niko tayari. Nikamwambia lakini sina nafasi, tatuma daktari. Akasema sawa. Nikamtuma dogo. Alipofika akashangaa, ndio wewe, ndio wewe, kwani mimi? Basi hawana jinsi sasa, sababu ndio ishakuwa. Basi akampangia lodge. Ilipofika siku, mwenyewe alikubali mshiki wake. Alifanyia hijama vizuri kabisa mwanzo hadi mwisho. Ni mambo rahisi wewe kuwafundisha watoto na wasifanye. Basi mimi kufikia hapo sina la ziada. Wale ambao watapenda kuja katika kituo chetu Mbagala ili waweze kupata huduma hii ya hijama. Hijama huduma hii tunafanya mobile. Ukipenda unakuja tunakufanyia nyumbani, na ukipenda tunakupata ulipo. Piga simu namba 0713 49 49 45. Namba yangu ni rahisi sana. 0713 49 49 45. Iko WhatsApp na iko katika matumizi ya kawaida. Usibiki wewe, ima tuma message au piga, tutakuhudumia. Na vile vile tunao madaktari wa kike, yaani tumekamilika, ni kituo kamili kwa hijama. Tunao madaktari wa kike.
صلوا على المختار أحمد إنه أذكى خير المخلوق أثرا.
Rukia and Hijama Center.
يا رب صل على النبي محمد.